Baraza la Wenyeviti Mamlaka ya Mji Mdogo Viwawa katika Halmashauri ya Wilaya ya Mbozi mkoani Songwe limeazimia kutofanya kikao kilichokuwa kifanyike leo mara baada ya mhasibu wa halmashauri hiyo kuambiwa wafanye kikao bila posho, huku wenyeviti hao wakiwa wanadai malimbikizo ya madeni yao ya miezi 9 bila mafanikio. Taarifa kutokea Songwe inasomwa hapa studio.
Akizungumza katika ukumbi huo wa kufanyia mikutano uliopo katika ofisi za mamlaka ya mji mdogo Viwawa, wenyeviti hao wamesema kuwa wamechoshwa na ahadi za halmashauri ya wilaya ya Mbozi, ambapo wamesema mwishoni mwa mwaka jana waliahidiwa na mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuwa kufikia Februari mwaka huu watakuwa wamelipwa madeni yao yote, lakini hadi sasa hawajalipwa.
Jumanne nafikiri zimekwisha kupita, Februari imekwisha kupita, leo ni mwezi wa 4.
Hatuja kwa bahati mbaya. Maneno mnayosema hayo msituone kama watoto wadogo.
Lakini mmeamua kudhalilisha kama wajumbe wengine waliokutangulia. Maanake kila baraza kuongelea ongelea posho ni namna ya kudhalilisha.
Awali akizungumza kwa niaba ya mhasibu wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Salum Nguze, ambaye ni mhasibu wa mamlaka ya mji mdogo wa Viwawa, amesema kuwa madeni hayo yanatambuliwa na halmashauri na yapo kwenye mchakato wa kulipwa, huku mwenyekiti wa mamlaka hiyo Ephraim Mwakateba anasema kuwa atawaita wenyeviti hao siku ambayo atahakikishiwa madeni hayo yatalipwa.
Kufikia jioni yatakuwa yamelipwa pamoja na kikao cha leo.
Pale mtakapotujulisha kwamba malipo yako tayari na Ijumaa tutakuwa tuko hapa saa 3 kamili asubuhi. Hilo ndio azimio letu.